Naam, siku ya kina baba ulimwenguni. Je, una ujumbe upi kwa mzazi wako wa kiume? Una ujumbe upi kwa babako? Tusonge mbele ambapo wananchi katika eneo la Kipsing, kaunti ya Isiolo walijiunga na maafisa wa utawala na kitengo cha GSU kwa siku ya kujiburudisha kama njia ya kukuza uhusiano mwema baina ya jamii na maafisa wa polisi. Aidha, shughuli hiyo inadhamiria kukuza ubadilishanaji habari kama moja ya njia za kukabiliana na utovu wa usalama katika eneo hilo. Barnabas Kimotok ambaye ni naibu kamishna wa tarafa ya Oldonyiro alipongeza mpango huo akisema unapasa kutekelezwa katika eneo hilo lote. Mwanahabari wetu Yusuf Farah na mengi zaidi.
Si kawaida kuona maafisa wa polisi na wananchi wakitangamana kupitia michezo. Lakini hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa katika eneo la Kipsing, kaunti ya Isiolo, ambapo maafisa wa polisi na wananchi walikongamana kwa michezo kama vile kandanda, mashindano ya kubeba mayai kwa kijiko na kukimbia kwa magunia. Haya yote yakifanywa kwa kusudi moja, kukuza uhusiano mwema kati ya maafisa wa polisi na raia. Naibu kamishna wa tarafa ya Oldonyiro Barnabas Kimotok alipongeza mpango huo akisema utasaidia katika kukuza uhusiano mwema kati ya wakazi na maafisa wa utawala.
Mahali walipo washirikiana na polisi, waone polisi pia kama ni wanadamu, polisi ni watoto wao, na washirikiane, wapeane habari.
Tunaishi pamoja, tunakula pamoja na pia tunacheza mpira pamoja. Kwa hiyo tunaenda kanisa pamoja. Sasa tumeelewa hawa ni friends and our brothers and sisters.
Wakazi wa eneo hilo walioshiriki katika shughuli hii walisema ipo haja ya kutolewa kwa mafunzo ya kimsingi kuhusu ujuzi wa mawasiliano ili kuimarisha viwango vya kusoma na kuandika miongoni mwao.
Ama kujua yani relationship between raia na warani ni wale ambao wamesoma ndo wanaweza jua. Wale ambao hawajasoma ni ngumu sana kujua. Na hata kitambo uwajulishe itachukua muda. So changamoto ni masomo tu.
Najua kusoma unaweza soma hata wakati umezeeka. Kwa hivyo inaitwa hiyo Kumbaru ama ile shule inaitwa Ilchokuti, ile ya wachungaji, mtoto anachunga mchana alafu jioni anaenda shule.
Naibu afisa wa kushughulikia miradi wa shirika la Isiolo Peace Link Emma Akai alisema wataendelea kusaidia katika mipango ya kuimarisha usalama katika maeneo ya kaunti hiyo ambako visa vya utovu wa usalama vinaripotiwa.
And even the community members should be willing to convey information on incidences of insecurity and to the police to inform them on what is happening around.
Yusuf Farah, Darubini Wikendi.